Upinzani wetu, mpinzani wetu. Adversary ni jina la Kiingereza linamaanisha adui, na nikitaka kuelekeza ama kuwaonyesha what exactly I mean by adversary, nataka tufunguliwe 2 Timothy 3:1 to 5, wa Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ukipata Kiswahili mtafurahi, kama hakiwezekani tutasoma hata Kiingereza, lakini Bwana atatunenea. Nataka kuwaonyesha when we talk of adversary, what are we talking about? Wakati tunaongea kuhusu uadui ambao tunafaa kupinga, tunazungumzia nini? 2 Timothy 3:1-5 ni Paulo alipoandikia huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Timotheo, akamwambia lakini ufahamu neno hili. Anamwambia kama mhubiri, ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Mstari wa 3, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Mstari wa 4, wasaliti, wakaidi, wenye kujifuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Mstari wa mwisho wa 5, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Bwana Yesu asifiwe. It's a big list. Enda usome hiyo neno pole pole. Then you will understand wakati tunasema we have an adversary to conquer by faith. Each one of that will stand for something me and you have encountered in life. We are encountering right now that we might encounter tomorrow. Hallelujah. But there is a way out, the way of faith in our God. Hallelujah. Na kwa hivyo tunahitaji kujua ya kwamba kama vile Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6 ya kwamba bila ya kumjua Mungu, bila ya imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Without faith it is impossible to please God. And therefore it is necessary to know faith. It is necessary to have faith. It is necessary for all of us kuelewa ya kwamba kile kimetufikisha pahali tumefika ni imani ndani ya Mungu. Lakini ufahamu peke yake wa kufahamu Mungu na kuelewa Mungu hautoshi. Unahitaji pia ujue kutumia hiyo imani kujipatia ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo siku ya leo nataka tuangalie jinsi ya kutumia imani, jinsi ya kufanyisha imani kazi, jinsi ya kujipatia ushindi kwa kutumia imani. Kuna njia nne nitazungumzia jinsi tunaweza kufanyisha imani zetu kazi, na tutaangalia mifano ya Biblia vile imani inafanyishwa kazi kuwafanyia watu wa Mungu walioteuliwa, walioitwa kujipatia ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Because knowledge of faith alone will not service much. It is the application of faith that brings the difference. Hallelujah. Kile unajua ya kwamba Mungu anaweza kufanya, usipokifanyisha kazi kitakaa tu ufahamu, kitakaa tu maarifa, lakini ukikitumia, ukikifanyisha kazi, kitalete mazao katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la kwanza la kufanyisha imani nataka tuangalie ni vile you need to speak in authority. You speak or spoken authority in the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa mfano nataka tusome katika kitabu cha Mitume, kitabu cha Mitume 13 mstari wa kwanza mpaka 12. Haleluya. Wakati una imani na unataka kufanyisha kazi hiyo, imani hiyo kazi, then you need the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Neno lile tulisoma katika kitabu cha Acts chapter 4 inasema ya kwamba and Peter when he was full of Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe.
Everything that we now need to do in the level of faith must start with the Holy Spirit. When you are full of Holy Spirit, the next thing you need to do is to do an act of faith that will bring an answer. Hallelujah. And this is what happened with Paul in the book of hatujafika Acts, Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza mpaka wa 12. How we see how we can speak in authority, and it happens when we are full of the Holy Spirit. Yes. Hata walipokuwa wakisema, tusome pamoja. Hata walipokuwa wakisema na watu wale makuhani, hapana, si ile, hii ni ile tulisoma. Nataka 13, verse 13 of Acts. Mitume, Matendo ya Mitume 13. Yes, asanti kwa kufika hapo. Na huko Antiokia katika kanisa ililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kulelewa wa mfalme Herode na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Basi watu hao walipotumwa hadi Kipro na Roho Mtakatifu, wakateremkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. Na walipokuwa katika Salami, wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi, nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao. Huyu si Yohana yule ameandika kitabu cha Biblia cha Gospel, huyu ni Yohana Luka, John Mark. Walipokwisha kupita katika katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na mtawala Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye mtawala akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Sikia vile huyu jamaa alifanya. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule mtawala moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, sikiliza hili, akiwa amejaa Roho Mtakatifu akamkazia macho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Sauli ambaye ndiye niki akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka? Basi angalia, mkono wa Bwana uko juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule mtawala alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akistaajabia mafundisho ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kufanyisha imani kazi kushinda adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ninasema mfano wa kwanza ama njia ya kwanza ni kwa kutumia neno la authority, neno la nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Because the Bible says we have been given authority. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nze, haleluya, na nyoka na kuangamia na kufukuza shetani, haleluya. Lakini mara nyingi tunamwangalia akiharibu haribu kazi ya Bwana, tunamwangalia akiharibu kazi zetu, tunamwangalia akisimama mbele zetu tusiendelee. Neno linasema hapo ndio tunafaa tukiwa tumejaa Roho Mtakatifu kutumia neno la authority, neno la mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Na setani atashindwa. Na ilifanyikia hivyo Paulo. Tumesoma neno ya kwamba mchawi huyu ambaye Biblia ya Kiingereza inasema he was a magician. Haleluya. Kwa hivyo wale ninyi mnastaajabu sana na watu wa kufanya magic, mjue wengi wanatumia nguvu gani. Haleluya. Na kwa hivyo alikuwa amezingirwa na mtu mwenye maarifa, Biblia yasema hivyo, intellectuals, watu wasomi. Haleluya, profesa wa wakati huo. Haleluya. Na ilikuwa karibu Paulo aweze kumletea neno la kumbadilisha, lakini mchawi akainuka. Haleluya, akaanza kumpatia mambo ya kumpambaza, kumpumbaza macho. Haleluya. Na kwa hivyo alikuwa anatamani asifikie imani, naye Paulo akiwa amejawa na Roho Mtakatifu akaweza kupambanua roho yule. Haleluya. Akasimama akaachilia neno la mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akasema hakufukuza saitani ndani yake. Wengi wetu kama ni sasa mchawi tukikutana naye tutafukuza saitani. Wakati mwingine wachana na saitani, deal na yeye. Saitani ataondoka baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, wewe hii kazi unafanya ya kupoteza watu wa Mungu kutoka leo kwa muda, hata haikusemekana ati ni milele, kwa muda hautaona. Bwana Yesu asifiwe. Paul gave him the same punishment he was given by Christ when he was being converted. Utaona, utakuwa kipofu. Immediately mchawi akawa kipofu. The magician became a magic that time. He became the instead of magic, he received a miracle. A miracle of not seeing, that the intellect man might see the hand of Jehovah, the hand of God. Hallelujah. He didn't chase the devil in him. He said, "You will be blind." So that first of all you be blind, we deal with what is ahead of us. We want to confront this man and we are going to preach. And he went there guided because he was blind. Hallelujah. And the gospel was continuing because of a person who knew to use the word of authority. Mambo mengi ambayo inatukabili katika changamoto za siku hizi tunaishi, mengine yao yanahitaji kukodolewa macho, mengine yao yanahitaji tutumie neno la authority kuwaambia shetani, enough is enough. You have done it more than enough. That is the last time. Bwana Yesu asifiwe. You have to stand and speak authority in the name of Jesus, full of the Holy Ghost. And you will find your results. Hallelujah. You will find your answer when you are encountering sun. Number two, let us use faith as our daily language. Let us use faith as our daily language. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nisalimie hivi kama unanisikia. Amen. Ni wangapi wanajua lugha ya mbinguni hapa? Nionyeshe kwa mkono kama unajua lugha ya mbinguni. Lugha ya mbinguni ni gani? Nani anaweza niambia? Joseph, lugha ya mbinguni ni? Eh? Yes, niambie. Hujajua? Kama hamjui, lugha ya mbinguni ni imani. The language of heaven is faith. And it is the one that the enemy fights in us every day. You cannot do anything without faith. You cannot please God without faith. You cannot serve God without faith. But beyond that, it is our daily language. When we speak naturally, let us speak faith. The world language is not faith. It is despair. It is hopelessness. It is death. It is fear. Hallelujah. That is the world language. But the language of heaven is faith. The Bible says in the book of Proverbs chapter 18 verse 12. Hiyo hatutasoma. Kitabu cha Mithali 18:12 uandike, utaenda kusoma ya kwamba in the power of our tongue there is life and there is death. Bwana Yesu asifiwe. And those who love it will eat its fruit. Katika ulimi wetu Hapo ndio mambo inaharibikia na ndio inatengenezewa. When you are in rhythm with the language of the world, ukiwa katika umeungamana na lugha ya dunia, basi wewe utakuwa katika upande wa dunia hata kama unaamini. Lakini kama unajua lugha yako, Bwana Yesu asifiwe. Kama saa hii kuna mambo ile iko saa hii ni ya Ebola, si ndio? Tumesikia mambo ya Ebola. Ebola si ni ugonjwa ambao umekuweko huko Central Africa, na watu wakiongea kuhusu Ebola wanasema sasa hawa watu wanataka tukufe. Wewe unakufa, ni magonjwa gani imekuwa? Kwani unakufa rahisi namna gani? Wakisema wakufe na wewe unasema na kweli anataka tukufe. That is two languages. Bwana Yesu asifiwe. Which language do you ascribe to? The language of faith or the language of fear? The language of failure or the language of success? The language of abundance or the language of lack? Each one is there with you. It is you to choose and to decide that you are going to use the heavenly language. Bwana Yesu asifiwe. I will believe even when it doesn't look like there is hope. I will speak faith. Bwana Yesu asifiwe. And I learned this from a senior minister I was listening in the media. Akasema, anytime unaongea na watu wanaoamini, wasioamini, be very attentive to the language. Bwana Yesu asifiwe. Don't say yes to anything. Usiseme ndio kwa kila kitu. And when you hear a negative language, answer it there and there. Ukisikia lugha ya dunia na inafaa kuwa ya imani, mjibu kwa lugha ya imani hapo kwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mnaelewa vile nasema? Mtu akikuja kwako akwambie hii nchi hakuna pesa, utamwambia aje? Hebu think, kwa sababu hiyo yote hiyo imetukuta kila mmoja. Hakuna pesa, Jose, hakuna pesa. Pesa kama ilienda na Kasongo, sijui tunasema pesa. So mtu akikuja na hiyo lugha akwambie hakuna pesa. Bwana Yesu asifiwe. What language are you supposed to respond with? The heavenly language says God will take care of us. Amen. The heavenly language does not see money. God does not need silver and gold to feed you, or to clothe you, or to educate your children. He only needs you to use the faith you have. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata kama hakuna pesa wanasema, sisi tunasema Mungu wetu atatuliza. God will provide. When Abraham aliambiwa na Mungu apeleke mwanaye mlimani kumfanya kafara. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo kijana alikuwa na concern, anauliza babake, mimi naona kuni tumebeba, mimi naona tumebeba hata kila kitu, lakini kondoo ako wapi? Naye Abraham, kwa sababu he was a man that not only had faith but he used faith, angemwambia Mungu atajitafutia. Bwana Yesu asifiwe. How many people are ready to continue speaking the language of heaven where the worldly language is dominant? Tutumie neno la Mungu kubadilisha lugha yetu. Because faith comes by hearing and hearing the word of God. And when you have faith, speak it. It is not just there for you to have it. It's for you to use it. Hallelujah. Every day, every day, we need to counter negative word with our language of faith. Hallelujah. Kama umebarikiwa, si upigie Bwana makofi. Amen, amen. Unajua kuna baridi inaweza fanya wengine wetu tulale, lakini hakuna mtu naona amelala. Yes. Na sitakaa, nimebakisha kidogo tu. Point number 3. Ya tatu. Uwe, you should have the faith attitude that see things before they happen. The faith attitude that see things before they have happen. Faith Imeelezewa katika kitabu ya Waebrania is ability to see things that are not yet happening. In the book of 1 Corinthians 5 verse 7, again we are not going to read, but you can go and read. The Bible says, the righteous shall walk by faith. Is it? Second, it is Second Corinthians, I think it is Second Corinthians 5:7. Check 2 Corinthians 5:7. The righteous shall walk by faith. We should walk by faith and not by sight. Bwana Yesu asifiwe. So 2 Corinthians 5:7, you can check here. We live by faith. Even this one is saying living. We live by faith and not by sight. Another translation say we walk by faith and not by sight. What the Bible here says is that kile tunaona na macho haya most likely kitakudiscourage. It's not the actual figure of what is supposed to happen. Na kwa hivyo when we have faith, we have to be able to see what is coming even before it happens. Lazima tuweze kuambia kitu hicho tunangojea tukilete kwa imani mpaka kikae mbele yetu tukione. And then we can be able now to rejoice that we have hope that what we are believing God for will come to pass. And when it happens, we thank God, not because it has happened, but because we believed long time ago before it happens. Bwana Yesu asifiwe. So the joy of walking in faith is seeing things happen that we believed long time ago and they have come to pass. Amen. If you are young, kama wewe ni kijana, msichana ama kijana, you should have faith that you do a wedding, a church wedding, and start seeing it and believing about it and praying about it. So you will be full of joy when that day comes and you enjoy it. Hallelujah. Suppose you don't have faith, you will start talking like the world. There is no money for weddings. There is this, there is that. And you do what many will do. Hallelujah. The same case, even when you want to start a project and you are believing God for it, just see it, bring it near by faith. Start working, start preparing for it, start actions. And this is what we say, we living by faith and not by sight. James 1:8 inasema ya kwamba a double-minded mind will not receive anything from the Lord. Ati mawazo ya mtu ambaye inayumbayumba. He is double-minded, a man unstable in all he does. Yaani huyu mtu anasema leo naamini, kesho anaongea lugha ya dunia, siku hiyo nyingine anarudi kwa imani. He is double-minded. Bwana Yesu asifiwe. Hajui lugha yake, hajui msimamo wake. But those who know their God, the Bible says, they will stand firm in the book of Daniel, and they will do exploit. The standing firm is applying the faith of seeing the victory before it comes, and then trusting God and building faith by prayers and serving God and walking about, and it will happen. Hallelujah. We can believe in God and we can get it in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Nisalimie hivyo kama tuko pamoja. Nikienda kumaliza nataka kuzungumza ya mwisho. And this one is quite another one for all of us. Sometimes when we apply everything, we do everything, and tunaona tumejaribu yote, tumejaribu yote yetu na bado haitendeki. What do we do? Bwana Yesu asifiwe. Majority will despair. Majority will go back. Majority will opt, will choose for the lighter solution. But there is another solution that the Bible gives. Waiting for the Lord to do it at his time. Hallelujah.
You know, waiting for the Lord is also implementing faith. Amen. You cannot wait for the Lord without faith. You can only wait on God when you are full of faith. Hallelujah. And wakati nilipokuwa nasoma na Mungu akanipatia huo mwongozo, I remembered what happened to Paul and Silas wakati walishikwa wakawekwa kwa korokoro. Walipokuwa huko ndani, Bwana Yesu asifiwe. They refused to allow the environment of prison to get inside them. And they said, although we are here and it is night and we cannot do anything, there is something we can do. We can wait on the Lord to do it at His time, and we have another business to do of praising the Lord, of worshiping the Lord, of saying hallelujah to the name of the Lord. Even if we are in the prison, the prison is not inside of us. Hallelujah. And therefore they praised, and therefore they worshipped, and the gate of prison opened at the appointed time of the Lord. Do you see that as an example of how it should happen to us? Wakati mwingi tunaomba, tunaomba mpaka tunasema sasa Mungu, hii nimeomba sitaomba tena. Huyu mtoto nimemuongelesha sasa nimechoka. Hii biashara nimeimuhelia haisikii. That is the end of man in many times. Bwana Yesu asifiwe. But when you realize who you are believing in, you will not take anything, you will not take anything like failure. Hautachukua failure ikuje ndani yako. Failure itakuwa nje na wewe utakuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikutana na mwanabiashara mmoja anauza vitu za magari. Alikuwa mama, alikuwa anataka kuniuzia kitu, akaniambia mimi na mimi sijui. Wamama nyinyi watu wa ajabu. God bless you. Tupigie wamama makofi. Mama hata sijui jina yake, ameanza kunipatia hadithi za maisha yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Eti I don't know, that's how you are created. Akaniambia, nilikuwa na duka ya hizi vitu, duka ikaisha, nikasema sio mimi nimeisha, ni duka imeisha. It is good he talks, he talked because I got that phrase from her. Mimi nikasema ni duka imeisha. Eh? Sio mimi nimeisha. Kwa hivyo nikaanza kuchukua zile vitu sasa nikipelekea customers. Nikamwambia he, na hiyo ni ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hiyo kitu ni wewe, ni hiyo kitu iliisha ama ni wewe? Bwana Yesu asifiwe. When you have faith, even if it gets finished, you know it is not finished. You know you are not finished. You know it can happen again because you believe. Hallelujah. So when we talk of leaving it to God, it is saying, now I have faith. I'm here waiting for God who does all things at the right time to do them. Hallelujah. But you cannot wait when you are in the house on Sunday. You cannot wait when there is kesha here and you should be here worshiping God and lifting up hand and reminding Him you are still waiting on Him. You cannot wait when you are away from His presence. You only wait when you are in His presence. Bwana Yesu asifiwe. Psalms chapter 20 verse 7. That some trust in the chariot and others trust in horses, but we will trust in the name of the Lord. Hallelujah. Do you trust in the name of the Lord? Yes. Watu wetu wa studio, hii Bible imeandika LRD, mlitoa wapi? Unajua mimi ni mwalimu wa neno. Muweke Bible inaandika either Jehovah ama Lord in full. Lord in full ama Jehovah ama hii ya LRD is not a good intention. Inaweza kuwa kuna mchango ilichangiwa na yule jamaa tumesoma first. Inataka watu wasijue hiyo LRD ni nini. Eh? And we know the first translation of the Bible, wale wanajua the first Kikuyu translation All the word Lord was Jehovah. Bwana Yesu asifiwe. I'm a Bible scholar by self-declaration. Sijaenda shule, lakini I know that I had it. My grandmother had it. Very big Kikuyu Bible. All the word Lords were written Jehovah. Bwana Yesu asifiwe. And even the old translations, they had the name Jehovah. Then we came to Lord. Now they want to put it LRD. So next time I don't know they will put what. But men and women of God know that that is not the plan of God. That's why it is saying, a time is coming, it is what is inside you will help you. You go reading at the Bible and the Bible will mislead you instead of guiding you. Amen. And I'm finalizing on waiting on the Lord. Psalms 41 says, wait on the Lord. Wait for the Lord. Hallelujah. Wakati mwingi tunajipigania vita ambazo si zetu, vita ambazo tunafaa tusimame tungojee Mungu apigane. When David was facing Goliath, alisema vita si zangu, ni za Bwana. When Jehoshaphat went to war, they were just to praise, and then the Lord will do it. When Joshua was to bring down the walls of Jericho, they were to do nothing but to go round it. Amen. There are sometimes that the faith is applied by silence, by not doing too much, but trusting in the Lord. Amen. Let us stand up. Tusimame tuweze kumaliza. Naamini ya kwamba umezungumziwa na Bwana, na naamini ya kwamba God will continue to help us to apply faith for our victory against all adversary. Ni vizuri kuelewa ya kwamba Bwana yu pamoja nasi na anapendezwa wakati tunatumia neno lake kufanyisha imani kazi, na anatupatia uzidi, uzidi ambao utatuleta na kutupeleka hapo mbele. So nataka tupewe worship moja na wewe tafakari neno hilo, uone ni hali gani hiyo inahitaji kufanyishiwa imani katika maisha yako, na uende ukifanya hivyo kwa utukufu wa jina la Bwana. Amen.
Umetuelekeza kwa neno lako Bwana, na umetubariki tangu tulipoingia katika madhabahu haya. Neno lako Bwana limekuja kwetu na tumelipokea kwa furaha. E Mungu, asante kwa sababu wewe ndiye unayestahili kuabudiwa na hakuna jambo lilo ngumu kwako. Unaweza kuyatenda yale mwanadamu hawezi kuyatenda. Unaweza kututendea Bwana hata zaidi na yale tunaweza kufikiria na kuomba. Jina lako twaihimidi na kulitukuza, tukisema ni asante, tusaidie kulifanyisha kazi neno lako kwa imani, ili tukapate mazao na kushinda yule mwovu. Shindania kila mmoja wetu katika vita zote ambao kila mmoja huenda anapitia, katika jina la Yesu Kristo. Wakati huu Bwana, nataka kukabidhi kanisa lako kwako, ukaweze kulibariki, ukaweze kuliinua na kuliwezesha hata kanisa letu Bwana, na kule Mgoani twaomba kule mchungaji alipoenda Bwana, ukapatikane nafasi ya watu wengi kukujua na utukufu wako ukaonekane kule. Hata makanisa yote ya hii region twaikabidhi kwako Bwana, ukaisimamishe katika jina la Baba na Mwana na Mtakatifu twaomba. Amen. Nataka sasa kuuliza kama uko pale na unahitaji la ombi, ungetaka tuombe pamoja, unaweza kuinua mkono wako. Nikiweza kuombea wale wanafunzi, niliambiwa na Deacon Timothy tuweze kushukuru Mungu kwa sababu ya shule zetu na wanafunzi wetu na walimu, na tuweze kuomba kwa ajili ya ulinzi kutokana na mikasa na mikosi katika jina la Yesu Kristo. Kama uko pale na haujamjua Mungu, ungetaka kujua naye on a personal level, pia unaweza kuinua mkono wako. Kama unahitaji lingine lote, pia inua mkono wako, nitaomba na tutaamini ya kwamba itatendeka, maana Mungu wetu anatujua katika sehemu za mahitaji yetu. Amen. Tuamini wale wengine wote, tuamini pamoja na hawa wameinua mkono, tuamini pamoja hata kwa sababu ya shule za nchi hii, wanafunzi wetu, wazazi na hata walimu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama mikono hii iliyoinuliwa kwako Bwana, uwezaye kutenda yale mwanadamu hauwezi. Unajua hitaji hili ambalo limeelekezwa kwako, na siku ya leo ilikuwa Bwana unatuelekeza mambo ya kufanyisha imani yetu kazi, na hawa wameamua Bwana wataifanyisha kazi kwa kuamini. Nami ambaye Bwana ninanena neno lako, naungana nao pamoja na kanisa hili, tukiamini jambo hili wameelekeza kwako litatendeka kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa sababu ya shule zetu, wanafunzi wanaosomea kule mashule ya bweni na ya kila siku. Bwana, twaomba ulinzi wako kutokana na kila mikosi, kila hasara na kila accident tunakatana naye, mipango yote ya yule mwovu, hata kwa kutumia watoto na hata wafanyikazi kuharibu mashule twaikataa katika jina la Yesu Kristo. Twaomba Bwana kutakuwa na ulinzi katika shule zetu za bweni na hata shule zetu za kila siku. In the name of Jesus Christ, you protect our institutions, you protect our country, even against all the dangers of sicknesses and diseases. In the mighty name of Jesus Christ, empower and lead each one of us. The families that are represented here, I commit them to you that you bless and protect them. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray, we say, and we say, we say a bigger Amen. It has happened in the name of Jesus. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Amen, amen, amen. Amen. Now, sijui kama kuna jambo nimesahau, minister.